Nataka nichukue ngozi iliyokauka, nataka kwenda kuiweka kwenye uwanja, alafu sehemu zote kusiwe na umande, ngozi peke yake inayo umande, nijue kama kweli wewe ni Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Gideon akaichukua ngozi akaiweka. Usiku umefika, asubuhi Gideon kwenye majani hakuna umande, anaenda kuangalia ngozi, anakamua na kuja maji, akasema bado sijaamini, bado sijaamini.
Yes. Yes.
Malaika anamwambia sio mimi niliyokutokea, nikakwambia nenda kwa uwezo huo huo, bado usijidharau, bado usijidharau.
Ay, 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 ay.
Uwezo ulionao tembea nao, huo uwezo ulionao tembea nao. Hata kama kuna watu wanasema hujui kuomba, kiwango hicho cha omba.
Yes.
Wewe una upako, kiwango hicho cha wewe una upako.
Amen.
Biblia inasema aliokoka jana na aliokoka leo wote sawa.
Yes.
Aliokoka mwaka jana na aliokoka mwaka wote sawa.
Amen.
Kwa nini wanakuwa wote sawa? Kwa sababu Yesu ni Bwana kwa hao wote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Naongea na mtu mmoja hapa. Kuna mtu Mungu anamhitaji kwenye ibada. Kuna mtu Mungu anataka kutoa sehemu. Umejificha kwenye mapango, umejificha kwenye majabari, kwa sababu familia yako ilikuwa na historia mbaya. Familia yako imekuwa na historia kwamba hakuna mtu anayeolewa, wote wamezalia nyumbani. Familia yako ina historia, hakuna kijana aliyewahi kuoa, wote wameishia kuzaa tu mtaani. Umekuwa unajificha, hata wakiitwa watu wewe unashindwa kutokea, unakuwa unajificha kwa sababu ya uovu. Lakini leo Bwana anakujia wewe, anakujia kama alivyomjia Gideon.
Yeah. Amen.
Wewe ndio Gideon kwenye ibada hii, wewe ndiye unayesema shujaa kwenye ibada hii.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Gideon akaambiwa na Mungu akasema, sasa sikiliza,
Yes. Yes.
chukua huyu ng'ombe ambaye baba yako alitaka kwenda kumtoa sadaka kwenye madhabahu ya Baali.
Mm. Mm.
Madhabahu yoyote inabomolewa kwa sadaka na inajengwa kwa sadaka.
Mm. Yes.
Ambia Gideon, ulichofanya nyinyi msiende mbele ni mizimu ya baba yako, hii mizimu ya Baali.
Amen.
Kila anayeokoka kwenu anashushwa chini, kila anayefanikiwa anashushwa chini.
Mm. Mm.
Sasa Gideon, mimi Mungu nimekutokea wewe, bomoa hii madhabahu.
Amen.
Ukishaibomoa hii madhabahu, jenga madhabahu ya Mungu.
Yes.
Gideon alipojenga madhabahu ya Mungu, akaita jina lake, ile madhabahu ikaitwa Jehova Shalom, madhabahu ya amani.
Amen. Yes.
Kwa nini ikaitwa Jehova Shalom? Kwa sababu familia yao ilikuwa familia yenye huzuni.
Mm.
Haleluya! Familia yao ilikuwa na nini? Huzuni. Sasa Mungu akamwambia jenga madhabahu ya amani. Alipojenga ile madhabahu akaita Jehova Shalom, Mungu wa amani.
Amen. Amen.
Sikana una amani lakini uko kwenye ibada hii. Sikana una amani lakini ukiongezana na wenzio unacheka tu, unachekea kwenye meno tu, lakini moyo haucheki, unalia.
Yes.
Amen.
Amen.
Ukitaka.